Wa Jamhuri ya Kenya. Tukaribishe kwa makofi. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Naomba
Education with a lot of interest and to be an enterprising community. And as a church, we have
traveled from Kisii. I've decided to come and share with you many other items. And Nyanturago ambapo mahali tumepeana shamba. Na nashukuru kwamba umekubali kwamba tunajenga nyumba elfu
Much. That's only what we want from the tea industry.
Farmers leadership. And if I mentioned your group, you'll just stand up and we have the coffee. There are around 10 of them. Barabara kutoka Kabrong mpaka Kisii ulikubali kwamba ipanuliwe ikuwe na line tatu. Daraja mbili flyover nana na sisi, na tunataka tuseme kwamba wiki mbili zilizopita ama tatu uliweza
Board member.
Nikikuona hapo my able president, I know na anakuamini, tuone kawa imeenda juu. Wanaomba, wanaomba, ila madeni ilifanywa.
Kwa sababu ulituambia jana, Mheshimiwa Rais, kulikuwa na deni ya bilioni 10, lakini walipofanya reconciliation ile pesa ambayo ilipatikana kwamba kutoka cooperative ni
And these 14 factories, they have been experiencing a lot of problems.
Thank you so much.
Wiki mbili zilizopita ama tatu uliweza kukutana na viongozi kutoka Kisii na kuna habari nyingi ambao ama vitu nyingi tulikuomba, na tunashukuru kama jamii kwa sababu uliweza kutupea hizo vitu. Tumekuja kurudisha shukurani mbele tu kabla hazijafanyika. Kwanza uwanja wa ndege wa Suneka, barabara kutoka Kabrong mpaka Kisii ulikubali kwamba ipanuliwe ikuwe na line tatu, daraja mbili flyover, daraja mbili mpaka daraja moja ama Kisii. Tatu, Mheshimiwa Rais, pia uliweza kuhakikisha kwamba ile prison ilikuwa pale town, umeniambia lazima iondoke mara moja iende kule Nyanturago ambapo mahali tumepeana shamba, na nashukuru kwamba umekubali kwamba tunajenga nyumba 10,000 za wakaaji wa Kisii. Kama hizi affordable, kama ungetengeneza Kenya mzima, mahali tungehitaji affordable housing ni Kisii. Hawa waheshimiwa ambao wanakula mshahara, ukiwauliza wengine wamejenga paa limeangukia mwingine, na maji ikinyesha ikiangukia hii nyumba nyingine ni fitina, mtu lazima aende kotini. Kwa nini mvua ilinyesha ikaangusha maji kwangu? Kwa hivyo tungehitaji kama kuna uwezekano affordable housing hizi 150,000, hata kama ungetengeneza 50,000, lakini kwa sababu umetupia 10,000 kwa sasa, tunashukuru, asante sana. In the constitution, it requires that the county government will work with the national government. There's no time. As just I indicated earlier, my development allocation is only 1.9 billion. The president, courtesy of his office now, is giving us 1.9 billion for only Daraja Mbili, the stadium, the Nyambera market, and the Nyanchwa roads. Forget about the bypass. Alafu niambie nikae. Unajua Mheshimiwa Rais, ile Nyabara alikuwa anasema ukikamua ng'ombe wakati mwingine huwezi ichapa, unaipembeleza. Na hata ukiwa na ng'ombe yako ambao unaona ni mzuri na haijashika mbegu na ya jirani iko, Inakamuliwa vikombe mbili. Unakamua hata kama ni damu itoke, ingine itengenezee mboga pande ile, ingine utengeneze maziwa. Na sisi kama jamii ya Omogusii, na sisemi hivi, kila mtu anajua kwamba mimi ndio msemaji rasmi wa jamii ya Omogusii. Sisi tutafanya maendeleo kwa sababu lile lipo, Mheshimiwa Rais, baada ya miaka hii miwili kwisha, watu watauliza, wewe Raila alikuwa katika serikali hiyo ya broad based, vitu zimefanyika, tuambie ni nini ulituletea kama chama cha ODM katika hiyo broad based. Siwezi rudi nyuma, tutashirikiana pamoja hii na hii safari. Hii safari wale mnajua, hii ilikuwa ni constituency yangu Dagoretti North, hapa State House iko ilikuwa katika Dagoretti North, na nimekuwa mbunge mara mbili, na nilipokwenda kule Kisii, mnajua kulikuwa na wote ambao wanajua Kisii, lakini Mungu, kwa mapenzi ya Mungu, mimi ndio gavana. Nataka niwaulize the clergy who are here, wanasiasa ambao mko hapa, tushirikiane tuhakikishe kwamba tumeleta maendeleo. Your Excellency, kama huwezi badilisha nchi hii, we don't care mambo ya two term, wachana hivyo, ni mambo ya two term. Kwanza, can you fix it? If you fixed it, if you do not fix it, no another person will fix it. Watu wako na machungu, watu wako na machungu sana nchi hii, lakini so far so good. Baba, asante. Wakati uliona kwamba nchi inaelekea kwingine, mkakubaliana na Mheshimiwa Rais. Leo hii tuko na amani.